Twende sasa kwenye maneno ya Mungu. Twende kwenye maneno ya Mungu. Fungua na mimi kitabu cha Mwanzo sura yake ya 3. Tutasoma ule mstari wa 22 na 24. Mwanzo 3:22. Bwana Mungu akasema, basi mtu huyu amekuwa kama mmoja wetu kwa kujua mema na mabaya, na sasa asije akanyosha mkono wake akatwaa matunda ya mti wa uzima akala akaishi milele. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni. Emsema akamtoa katika bustani ya Edeni. Amen. Akamtoa katika bustani ya Edeni ailime ardhi ambayo katika hiyo alitwaliwa. Basi akamfukuza mtu huyo, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upanga wa moto uliogeuka huko na huko kuilinda njia ya mti wa uzima. Fungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura yake ya 22 mstari wa 14 mpaka wa 15. Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia katika mji kwa milango yake. Mstari wa 15. Uko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hao waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya. Roho Mtakatifu, libariki neno lako. Amen. Hallelujah. Nataka nizungumze kwa muda mfupi alafu tuingie kwenye maombezi. Kwa neema ya Mungu. Hallelujah. Hallelujah. Kama unaandika somo, andika. Nje ya Yesu hakuna maisha, lakini ndani ya Yesu yako maisha. Nje ya Yesu hakuna maisha, lakini ndani ya Yesu kuna maisha. Ile sura ya kwanza ule mstari wa 24, maandiko yanasema Mungu akasema, nchi izae viumbe kwa jinsi yake. Lakini mstari wa 26 akasema, na tumfanye mtu kwa sura yetu, kwa mfano wetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani. Na Mungu katika uumbaji wake alimfanya mtu kwa kwanza kwa jinsi ya rohoni, lakini sura ya pili anamfanya kwa jinsi ya mwili wa damu na nyama. Biblia inasema akachukua mavumbi ya ardhi, alafu akamtengeneza, akampulizia pumzi. Lakini kuna agizo ambalo Mungu alimpa, na hilo agizo mwanadamu alitembea nalo, aliendelea nalo, na akaona si vyema, kwa sababu mtu wa kwanza aliumbwa Adamu, akamwambia msaidizi. Na ilikuwa kuna wakati ambao anashuka kuzungumza naye, na alikuwa na ushirika naye siku zote. Na mwanadamu alikuwa ana kila kitu ambacho anakitaka, Mungu alimpa na kilikuwa katika uwezo wake. Na Mungu alipokuwa anamuumba mwanadamu, kuna nafasi ambayo alimweka ya kumiliki na kutawala.
Na mwanadamu alikuwa anaenda vizuri tu, lakini kuna kosa ambalo alilifanya. Kuna agizo alipewa, akiambiwa ya kwamba matunda ya mti wote vyote unaweza kutumia, lakini sio mti wa ujuzi mema na mabaya. Biblia inasema alipomfanyia msaidizi siku moja, inamtaja nyoka kama mwelevu, sura ya 3 ule mstari wa kwanza. Basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwituni aliowafanya Bwana Mungu. Siku moja mwanamke alikuwa anatembea, nikawa najaribu kuwaza tu kwamba alikuwa anapita pita kukagua mazingira, na siku zote huo mti alikuwa anauona. Lakini shetani alitafuta nafasi ambayo akafikiri ataweza kumpata. Alivizia nafasi ambayo mwanadamu aliiachia hivi, akatembea tembea, akafika mahali nyoka akamtokea, akawa anamuuliza swali. Swali analomuuliza hata yeye mwenyewe hana uhakika nalo. Anamuuliza mwanamke, ati hivi ndivyo Mungu alivyosema, msile matunda ya mti yote ya bustani? Ukishaona neno ati, maana yake ni swali lenye mashaka. Kwa hiyo shetani alikuwa anataka uhakika toka kwa mama yetu. Kilichokuwa kimetokea ni nini? Kosa alilolifanya mwanadamu huyu, mwanamke huyu, kuruhusu mazungumzo na nyoka ambaye ni shetani. Mtego ambao aliutumia shetani ndio huo mtego ambao Paulo anatusii na kutukumbusha katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 11 mstari wa 3, ya kwamba alichokuwa amekifanya pale Eden, aliporuhusu mazungumzo naye, alikuwa anaipofusha akili yake, anaitia giza. Kwa hiyo Paulo anatuasa na kutukumbusha kwamba mbinu ile ile aliyoitumia shetani anaweza akaitumia katika nyakati hizi. Sikiliza, si kwamba alikuwa hauoni ule mti, ule mwanamke alikuwa anauona, lakini siku ile alitazamishwa. Kuna tofauti ya kuona na kutazama. Kuona unaweza ukaona hivi, lakini usiwe na time nao. Lakini kutazama, unapotazama unaanza, fikra inaanza kupeleka tafasiri kwenye akili, na kazi ya akili inapeleka kwenye nafsi. Nafsi kazi yake kutoa maamuzi. Kwa hiyo alipoutazama akasema unatamanisha, tamaa, akausogelea, akachuma, akala. Sikiliza, shetani alielewa ya kwamba Adamu akiwa ndani ya bustani sitamuweza. Kitu nachotaka kufanya kwanza nimtoe katika nafasi ambayo Mungu amemweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo akafanya mchakato huo, na aliyemtumia akamtumia mpenzi wa Adamu. Na mwanamke ana nguvu kuliko unavyofikiri. Wengi wanaona wanawake ni dhaifu, lakini nataka nikwambie mwanamke ana nguvu sana kumzidi mwanaume. Kama unafikiri natania, muombe Mungu mwanaume ubebe mimba kama unaweza, ndio utaelewa nachosema.
Mwanamke anaweza akabeba mimba na akaendelea kufanya kazi zingine. Mwanamke ana nguvu, anaweza akashawishi. Kwa hiyo alipokula lile tunda, akalichukua akalipeleka kwa mpenzi wake, halafu akaanza kumbembeleza. Nikawa najaribu kufikiri labda alimchukua akamlaza kwenye miguu yake, kale kajoto kakaanza kumuingia Adamu. Adamu alielewa kabisa hili tunda hili la mti huu nimekatazwa kula, lakini nisipokula bebi wangu atanielewaje? Mpenzi wangu atanielewaje? Kwa hiyo kilichomponza Adamu ni mapenzi kwa mke wake. Kwa hiyo akala. Alipokula, Biblia inasema wakafumbuliwa macho, wakajiona wako uchi. Maana yake ule utukufu wa Mungu umeondoka, na ile nafasi ambayo Mungu alimweka ametoka. Sasa Mungu anarudi anamuuliza Adamu, uko wapi? Swali, kwa nini amuulize uko wapi? Je, alikuwa amuoni? Alikuwa anamuona, lakini alichokuwa anaulizia pale, nafasi aliyomweka alikuwa amuoni. Anamuuliza uko wapi? Adamu, swali jibu lake na swali tofauti. Nilisikia sauti yako nikaogopa, maana niko uchi. Nani aliyekuambia ule? Si huyu? Unamkumbuka Samson kwa wasomaji wa Biblia? Ndio maana nimekuambia mwanamke ana nguvu. Fikiri Samsoni anayeweza kupiga Wafilisti wengi, lakini kama mwanamke kamoja tu, Delila, kakambembeleza, tafadhali my darling, my carpet, my singbody, niambie asiri ya nguvu yako. Baba zima liliyojaa nguvu kweli kweli, kama mwanamke kadogo tu kanambembeleza, akaficha ficha, baadaye akatoboa siri. Naeleza kitu ambacho utanielewa baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Walipofanya kosa, Mungu akamtoa. Sasa sikiliza, mwanadamu hakuumbiwa dhambi, lakini kosa alilolifanya dhambi ikaingia, na sio dhambi tu ikaingia, ikaingia na adhabu ya mauti. Ndio adhabu ikatolewa pale. Sasa walipokuwa ndani ya bustani, shetani hakuweza, wala alipojaribu kufanya vyovyote hakuweza, lakini walipotoka aliweza kuwashinda. Nje ya Yesu hakuna maisha. Nje ya Yesu huwezi kumshinda shetani. Ndio maana Ufunuo anaandika Yohana, huko nje kuna wachawi, huko nje kuna vibaka, huko nje kuna walozi, lakini ndani ya Yesu kuna watakatifu waliooshwa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nje ya Yesu hakuna maisha. Usijaribu kutafuta maisha wakati uko nje ya Yesu, hutaweza kuyapata. Wakati ni Bouncer Billicanas, tukawa tunatafuta namna ya kila mtu nyota yake ionekane. Nimemkumbuka huyu muimbaji aliyekuwa anaimba hapa. Uliimba Mabaga Fresh. Mtulize kabla hujamtuliza. Sasa mtulize shetani kisawasawa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tukawa tunaenda kwa waganga kila mtu kivyake. Tunatafuta namna ya kumpendeza bosi, nyota ing'ae. Huko sasa ndio tukapotea, tukaingia na kwenye uchawi. Chanzo kilikuwa ni kutafuta maisha. Na shetani hana kitu cha bure. Tumefanya mambo mengi sana. Tukafika mahali mpaka tukaambiwa tuna mapepo, tuna mahalimu, tuna walimu.
Na ndio tukaanza kuchimbuliwa majini huko. Nimetembea sehemu wanaita Ngende, si mnapajua Ngende? Kuna kipindi kulikuwa wanashindana chawi wa Simbawanga na Ngende, na vijana wengi walikuwa wanaenda Ngende wanapewa uchawi, fanye biashara urudishe shilingi 100 au shilingi 1. Usipofanya, usiporudisha, masharti yake hayo magumu. Watu wanatafuta maisha. Nilikueleza siku ya kwanza nadhani, baada ya kufanya hayo mambo nikawa na waganga wengi, na wengine wakawa wananitumia kwa vitu vingi. Nje ya Yesu kuna wachawi. Kwa sababu nilitoka, nikatoka kwa Yesu, nikawa nje yake. Kwa hiyo nikatumikishwa. Safari yangu ya kwanza kwenda kuzimu mwaka 2012 tuliingilia pale Jimkana. Kuna bahari kule ambao mnatembea kule, si mna bahari? Kuna bahari kule, tukaingilia kule. Kwa safari ya kwanza naenda kutambulishwa na Mungu, anaitwa Shetani, na nikaenda. Nimefika kuzimu. Hali ya kuzimu kama hapa unavyoona, ongeza kidogo kagiza giza, halafu udongo wake ni kama wa kijivu, halafu na moto moto. Ngoja nikwambie Mtanzania uliokoka, hakuna mtu anaenda na wakati kama Shetani. Nyinyi mnafikiri kwamba hajui, anajua, na muda uliobaki ni mchache sana, Yesu anarudi. Ndio maana naliambia kanisa, katika kipindi ambacho unatakiwa ukaze mwendo ni sasa, wala usimwangalie mwanadamu. Kuna watu wamechoka na wokovu, wanarudi nyuma, wamefika mahali wamekata tamaa, lakini uliye na Yesu, ng'ang'ana na Yesu. Nilikwambia jana, usikubali kunyamazishwa katika mazingira yoyote, katika hali yoyote. Kaa na Yesu, baki na Yesu hata kama jamii itakutenga, maana nje ya Yesu hakuna maisha. Sikuwahi kuwaza, nilikuwa ninaruka na ungo tu, lakini leo ninapanda bomba ndia ndege za hayati marehemu Magufuli. Huyo ni Yesu ndiye aliyefanya, wala sio mwanadamu. Mpigie Yesu makofi, glory. Haleluya, haleluya. Usifikiri nakwambia kitu cha utani, naelewa kwamba nje ya Yesu hakuna maisha, kuna tabu. Fikiri mtu ambaye ninakata mkono, najichanja na kinga damu nusu kikombe nampa jini. Unafikiri ni maisha mazuri hayo? Sio maisha mazuri. Ni kwa sababu nilikuwa nje ya Yesu na msaada nilikuwa natafuta, kila ninapotafuta ninawaambiaga boda boda, mnahangaika, wengine wanapewa mpaka ilizi wapate pesa. Nikwambie hiyo ilizi sio kitu, ni pepo, tena halina muda mrefu litakunyonga. Nazungumza nje ya Yesu hakuna maisha. Bwana Yesu asifiwe. Na vijana wengi sana wamekamatwa. Kuna kundi kubwa sana la vijana, wengine wameachiwa ulisi wa uchawi na baba zao, wengine wamefika mahali wanafika wanakata kabisa tamaa, wanasema hakuna wokovu. Rafiki yangu mmoja akaniambia pale Keko, akaniambia, Mwamba, umepitwa na wakati. Nikamwambia, nimepitwaje na wakati? We la ya duniani unaiacha namna hii. Nikamwambia kuna la gani? Huo ni la. Nikamwambia kama madem nilikuwa nao, nilikuwa nalala na wanawake wanne kwa siku moja, hamna la yoyote. Kama pombe nilikunywa, bangi nimevuta, nimefanya uchafu wote, hamna raha. Fikiri unaingia bana hela 300,000, unarudi nyumbani na shilingi 2,000. Sasa hiyo la kala. Anakuuliza we mama nani, la kala. Gharama ambayo nimetumia duniani ni kubwa sana. Na yote hii ni kutafuta tu kwamba niwe katika maisha fulani. Wakachimba kaburi wakanizindika kwamba hii kinga tunakupa hakuna atakaye kuweza. Yaani nafukiwa kabisa na mchanga nasikia. Nje ya Yesu hakuna maisha, kuna tabu, kuna kalaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini neema ya Mungu Ndio maana ninawaambiaga sana wamama. Nasema na wamama kwa sababu nyie ndio mnakaa na watoto muda mwingi. Kuna mama mwingine kamwacha mtoto wake nyumbani, haangalie nyumba, yeye kaja mkutanoni hapa. Sasa bora ungebaki wewe, ungemwacha mtoto aje. Hujajua jinsi shetani anavyowinda watoto. Kuna mama mmoja aliniletea mwanae akaniambia huyu anafukuzwa shule. Nikamuuliza shida ni nini? Hana akili. Kwa nini hana akili wakati Mungu kamuumba na akili zake? Nikakaa na yule mtoto, ni mdogo, kalikuwa darasa la 5. Nikazungumza nako, nikaelewa kuna shida mahali fulani. Akaniambia bibi, akamtaja bibi wa jirani. Sasa naweza nikataja huko hapa, sitaji. Akaniambia anamchukua usiku, tunaenda makaburini. Nikamwambia mkifika, sema kule tunacheza ngoma na kuna wakati navikwa nguo ina damu. Nikamwambia ehe. Akaniambia mtumishi, mimi hapa unavyoniona nishapeleka damu kwa shetani ndoo hizi mbili. Ulipelekaje? Nilisababisha ajali. Mdogo, mama ajui. Kwa nikakaa naye tukaanza kuongea, nikaanza kumpitisha kwenye mistari na nikaomba naye. Baada ya pale pepo zikalipuka, tukakemea, akafunguliwa. Nikamwambia mama, huyu shule hatofukuzwa, ataendelea vizuri kwa sababu kilichomtesa kimetoka. Akaniuliza kitu gani? Nikamwambia nitakwambia siku nyingine, nisije nikasababisha ugomvi hapa. Ima ya Mungu, Bwana asifiwe. Kwa hiyo mtoto sasa anasoma na yuko form 2 sasa, kwa sababu baada ya kumtoa mahali, Mungu alimtoa kwenye shimo akamuingiza kwake. Bwana Yesu asifiwe. Nazungumza na mtu unajaribu kufanya bidii kutoka. Kuna mtu aliniambia nataka niache pombe. Uliwezaje kuacha pombe? Nikamwambia sikiliza, kama hata makombe niliandika kwa ile zafarani nyekundu, nikaandika nikanywa, pombe sikuweza kuacha. Kuna kitu lazima uelewe ya kwamba uko nje. Ndio maana unaitwa kila majina kwa sababu uko nje. Utakapokuja ndani, Mungu anabadilisha. Ndio maana nikamwambia rafiki yangu, kama mimi nimechelewa, tuanze kuangaliana mimi na wewe. Aliyechelewa, aliyekuwa ovyo nani? Wewe umevaa suruali imekatika katika, mimi na wewe nani kachelewa? Hii Kinyamwezi. Nikamwambia Mnyamwezi wa wapi? Wa Tabora. Si unajua kina Jay-Z? Nikamwambia hata wale wanavaa nguo kwa adabu. Nyinyi tu mmepitiliza, wewe nyinyi. Akamwambia bana basi yaishe. Nikamwambia hataisha mpaka utakapoelewa ya kwamba shetani amepofusha akili yako. Lilo baya unaliona jema. Nikamwambia mimi hapa unaponiona, bidii niliyofanya haikunisaidia kama mwanadamu, lakini kuna mmoja nilipoamua kwenda kwake, na nilipofika kwake sikuenda na maneno, nikamwambia nimekuja, mimi ni mwenye dhambi, nataka uniokoe. Huyo ndio akaingia ndani yangu akanibadilisha. Na hapo unaponiona, huyu ndio yuko ndani anasema na wewe. Akaniambia nani? Nikamwambia anaitwa Yesu. Akasema ni Yesu yupi? Nikamwambia Yesu aliyekufa akafufuka. Maana kuna Yesu mwingine yupo Ufaransa, kuna Yesu mwingine yupo Kenya, anajiita yeye, wako watatu. Kuna mmoja Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Akasema wamfukie, alafu siku tatu wamfukue, atafufuka. Wakamfukia Bwana. Ile siku ya tatu kufufuka, anakuta mtu kafa. Yesu anabaki peke yake, hafananishwi wala halinganishwi. Yuko jana, leo na hata milele. Amejitosheleza katika hali zote.
Kwa wanyama anaitwa simba wa kabila la Yuda. Kwenye mti anaitwa mti wa uzima. Kwenye maji anaitwa maji yaliyo hai. Huyo peke yake anatosha. Kwa matabibu anaitwa tabibu wa kweli. Kwa wafalme ni mfalme wa wafalme. Harapa kayanda raba, piga makofi kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Ni yeye peke yake aliyeshinda kifo na mauti. Ndio maana akasema kaeni ndani yangu nami ndani yenu. Mkiwa ndani yangu ombeni lolote mtafanya. Maana yeye anapokuwa ndani yako na wewe ndani yake, hata aje mchawi hatakuweza. Katika jina la Yesu namuombea mtu mmoja hiyo neema jioni ya leo akutane nayo. Haleluya, haleluya. Wakanitisha, nilikuwa nahubiri Kivule, wakanitisha waganga, wakakaa kikao, na wamekaa kikao, wanasema huyu mtoto kwa nini anafika hatua anaanza kusema siri zetu? Wakakaa kikao, wakaenda kusoma itimati Qurani, wakanichukua wakaeka na jina langu, wakanifunga vizuri, wakanipeleka kaburini, wakanisomea itimati Qurani na ubani maiti kwamba mimi nimekufa. Jamani, mimi si habari. Hafu mmoja akasema leo mtaona kama mhubiri wenu leo atahubiri. Wakaja kuliambia wenzao, sema bwana kuna mtu kasema. Nikamwambia eke, mtaona basi, mtaona Mungu atawaonyesha. Nikaja kwenye mkutano, nimefika nimekaribishwa, ghafla nikaona dudu limeinuka angani hivi kubwa. Nikawa namuuliza Mungu, sasa hapa nafanyaje? Nikasikia ndani yangu wa kuabudiwa ni wewe Mungu peke yake. Nikaanza kuimba ule wimbo. Wakati naimba ghafla likaanza kunywea taratibu, kunywea. Nilipoanza kuhubiri katikati, mama mmoja akalipuka pepo, wakamkamata. Nikamwambia msogezeni hapa. Nikaanza kukemea pepo. Tumekemea pepo, likasema hivi, wewe tumekuzika, mbona uko hapa? Nikamwambia kaangalia vizuri, labda ulimzika babu yako, sio mimi. Sitaki, sitaki, sitaki. Nikamwambia leo utataka. Nikamwambia ulifanya mpango huo na nani? Hapa yuko Yesu. Baada ya kufunguliwa akasema tulikuwa 11 na lengo letu ufe, lakini tulipochukua jina tukaenda kufanya vyetu, usiku tulipokuja kwako ulipolala tukakukuta umekaa katikati ya jiwe unasoma Biblia. Nikamwambia jiwe waliolikataa waashi limekuwa jiwe kula pembeni. Haleluya, haleluya. Akasema acha hiyo. Tulipoondoka kurudi mara ya pili tumekukuta umekaa kwenye moto. Nikaambia Mungu wangu anaitwa moto ulao. Baada ya hapo mlifanya nini? Akasema tumeshindwa. Kwa hiyo nikamwambia mawili hapa, kufa au kuokoka. Akasema naokoka. Baada ya pale nikamwambia wana maombi, tunaomba maombi ya visasi. Kiongozi wao akafa, watatu wakaja wakampa Yesu maisha, na mmoja mpaka sasa nakwambia ni mzee wa kanisa. Nje ya Yesu hakuna ulinzi. Ndani ya Yesu tunalindwa na nguvu za Mungu kwa imani. Wala usiogope chochote. Mchawi hana nguvu ya kukutisha unapokuwa ndani ya Yesu, maana Bwana anakuatamia kama vile kuku anavyoatamia vifaranga vyake. Hatalinda watoto wako, hatalinda uzao wako, hatalinda biashara, hatalinda mume wako, wala machangu doa hatamchukua. Hata kama amemchukua, jioni ya leo iko nguvu ya Bwana. Utakapokuja mbele za Bwana, huyu Bwana atageuza, huyu Bwana atafuatilia. Haleluya, haleluya. Nje ya Yesu hakuna maisha. Usijaribu kujibalaguza. Unajua maisha unayoishi. Rapa kayanda rabas. Yuko Mungu ambaye anasema njoni ndani yangu, njoni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo.
Unajaribu kujitafuta, bidii yako unatupia. Sikiliza, huwezi. Rafiki yangu mmoja akaniambia, Samsoni wananikabakaba sana. Leo nataka nikachukue mfupa wa nguruwe niweke ndani. Nikamwambia kachukue mfupa wa nguruwe, kachukue na mafuta ya nguruwe, jipake, watakuja. Sio story, nakwambia kweli. Anasema afu wakinikaba wakati mwingine naona kabisa mtu namuona kabisa hivi. Sasa sijui nifanyeje. Nikamwambia nenda kachukue huo mfupa wa nguruwe. Kaenda kuchukua mfupa wa nguruwe mwenyewe, kalala na mfupa wa nguruwe, kajipaka na mafuta, wakaja kumkaba. Anasema yani nikaona kama ule mfupa wa nguruwe jamaa kaushika na ufyonza hivi. Nikamwambia wewe, hayo mauzauza tu. Kama sasa ngoja nikatafute maji ya upako. Nikamwambia haya, nenda akatafute maji. Kwa sababu mimi ni rafiki yake. Kama ugomvi ndio alikuwa sparring partner wangu. Kwa kila kitu anajua, hata nikimueleza aniamini. Nabii ana heshima kwao. Kwa anachosema na mimi namsupport. Akaenda akachukua maji ya ubavuni mwa Yesu. Sijui anatoaga wapi haya maji. Akasema nimechukua maji. Yaani ndio kama nimeenda kuchokoza kwenye nyuki. Sasa hivi ndio wamenichanja na kunichanja. Nikamwambia sikiliza rafiki yangu, unahangaika bure tu. Dawa iko moja tu. Utakapokubali kukaa ndani ya Yesu, Yesu atakulinda. Akanambia unajua wewe unazingua zingua. Nikamwambia okay, kama nazingua. Sasa sijui kitu gani kamfanya ajaribu. Na mimi nampenda Yesu wa Galilaya. Ukimjaribu tu anafanya. Tukamuombea na rafiki zangu, tukamuombea. Kakalipuka kapepo kadogo dogo, siku alikuwa anatoka Mbagala kanaenda Kimanzichana kale, kakatoka. Nikamwambia usiku utalala vizuri. Akaja siku ya pili anacheka sana, anasema da mwamba, we kiboko. Nikamwambia kesi na Yesu sitaki, mimi sio kiboko. Ishia hapo hapo. Nini? Nasema yani nimechelewa mpaka kazini, nimelala yani usingizi mnono. Nikamwambia huyo ndio Yesu anayeshughulika na watoto wake. Akaniambia sitaishia hapa, nitaenda kueleza. Akaeleza kueleza kwa ndugu zake. Kuna jamaa mmoja alitoka Lindi, alikuwa ananisikia sikia tu. Kwa hiyo akasema namtaka huyo jamaa niende akaniombee kwa sababu nimejaribu vitu vingi. Nikamwambia haya, karibu. Kwa hiyo akamuelekeza akaja kanisani. Ni askari. Akaniambia bwana, nimesikia unaombeaga ombeaga watu. Nikamwambia toa gaga, sema naombea, sio naombeaga ombeaga, una adabu. Weka Kiswahili kizuri, we Msukuma au? Tulikwendaga, ninakupendaga, penzi limekudondokea kama uji wa mchele, sumba mwichane. Ndio wanaongeaga hivyo, gaga wanakandamizia hapo li Samsoni, yani hawanaga kusema. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona unafurahi injili la Bwana, sio umekaa hapa Bwana Yesu asifiwe, umekunja uso, injili la Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Nikamwambia Moshi, tatizo ni moja, uko nje. Anasema kuna gololi inatembea huku inashuka sehemu za siri. Hii ni miaka 7 sasa. Na afu nimeoa mke wangu hana mtoto mpaka sasa. Nikamwambia sasa shida ni nini? Akaniambia sielewi. Alikuwa anaitwa Moshi. Nikamwambia sasa ngoja kwanza tumuombe Mungu. Tukaomba, Mungu akamsaidia, akafunguliwa. Ile hali ikakata. Akakaa Dar es Salaam wiki, na mimi ndio nilimpangia chumba. Akasema ile hali imekata. Sasa utanisaidiaje kwa habari ya mke wangu? Kuna kitu Mungu akifanya nitamtumikia huyo Mungu wako. Nikamwambia kitu gani? Akaniambia mtoto. Nikamwambia haya, Mungu aponyagi nusu nusu, Mungu wetu ni wa dabo dabo. Kwa hiyo we nenda kwa amani, mtafanya ibada nzuri na matoleo, Mungu ataibariki hiyo ibada. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka jana Akaniambia, Bwana, nimepata mtoto wa kike na familia yangu yote wananiuliza imekuwaje. Nikawaambia kuna Mungu wa mtu anaitwa Samsoni Sungwana yuko Dar es Salaam. Kwa hiyo ukoo mzima ukageuka toka kwenye dini ile ikaingia kwa Yesu Kristo. Yesu anaweza kutenda mambo ya ajabu. Nimeona watu wenye kansa wakipona. Nimeona watu wenye HIV wakiponywa. Nimeona viwete wakitembea. Sihubiri marehemu, na mhubiri aliye hai, aliyeshinda kifo na mauti, anaitwa Yesu Kristo. Chapia makofi kama unaelewa. Sijaja kukupa hadithi za mtu aliyekufa hapa, wala mtu anayesikitikia umma. Huyu anajua anakotupeleka. Alikuja rafiki yangu anaitwa Omari, akaniambia, wewe Samsoni, wewe una lolote? Nikaambia sina lolote. Ndio mimi, kwani nina nini? Sina lolote. Akaniambia mimi nina uwezo wa kusoma dua mti ukakauka. Nikaambia hiyo ni ya kwako, sio yangu. Na mimi nikamwambia na mimi na uwezo wa kuomba hapa maombi kilichoko ndani yako kikafa. Wewe si mti, mimi naomba kilichoko ndani yako kife. Akanambia umeanza mkwala. Nikamwambia sio mkwala, tujaribu. Tujaribu hapa. Wewe unataka kusoma kasome, kwa sababu kuna sura inaitwa ukisomewa Albadili. Ile kitu mbaya kama hujakaa na Yesu vizuri unaondoka. Ile inasomwa ndizi inaiva mpaka inadondoka chini. Kwa hiyo ana mkwala huo. Nikamwambia tena Omari, usisubutu, acha maneno. Yuko pale Keko. Akanifuata sikio kwenye mkutano tunaongea na ubiri pale, nikamsimamisha akasalimia. Akanambia afu kesho nitakuja, nimevutiwa vutiwa kidogo na mahubiri yako. Nikasema Yesu, endelea kukuza hii mbegu. Siku ya pili nahubiri, naita watu kuokoka, namuona Omari kaja kwenye madhabahu. Tukaanza kuomba, pepo zikalipuka. Omari akafunguliwa akasema, sikiliza bwana, mimi nashuka kwenye gari hili ambalo dereva ajue ananipeleka, nataka nipande ya kwako ambayo imeandikwa from Dar es Salaam to mbinguni. Hii sio Dar mpaka Molo, hii ni Dar mpaka mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Yesu anajua anakotupeleka, wala usiwe na mashaka naye. Unachotakiwa ni kukaa ndani yake na kuliamini neno lake na kushika amri zake na kutunza utakatifu. Yesu atakuacha, Yesu ataenda na wewe, Yesu atakushika, Yesu atakuacha. Hata kama utaingia kwenye mahali pagumu, utaenda naye. Hata kama watachimba mashimo wakutumbukize, Yesu atakubeba. Watashangaa huko ng'ambo ya pili, watauliza ni nani? Utasema huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Haleluya, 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 haleluya. Ninakutia moyo mama, ninakutia moyo Mtanzania. Iko nafasi tena leo ya kugeuza maisha yako. Leo maamuzi yako yatakugeulisha. Dunia itakushangaa, watasema tulikuwa naye huyu, tulivuta naye bangi, huyu tuliloga naye, lakini anapokuja tumuelewi elewi, maana tunaona ni sura ya tofauti. Yesu akiwepo ndani anageuza, anageuza rabakaya na rabakaya, anageuza, anageuza uteka. Uonevu, umeonewa, umelia sana vya kutosha, umeonewa vya kutosha, lakini Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai atakapokuja ndani yako hautajuta Mtanzania, hautajuta. Huwa ninawaambia masela wangu, ila ninawaambia washikaji, ganja sio mpango, viroba sio mpango, ujanja ni kuokoka. Piga makofi kama unaelewa. Haleluya, haleluya. Miaka 7 kwenye wokovu sijawahi kujuta. Tafuta walika langu uone. Wengine washangokaga na meno.
Nawaambiaga, sikiliza, Yesu anabadilisha. Sijui kama naongea na mtu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu anabadilisha. Mama yangu kesho atakuja, utamuona mama ambaye alifika mahali. Nadhani missionary Kisinga unamfahamu. Ulikuja Ilala pale, kuna mama anahudumia ndani watumishi, anapika chakula. Ndio mama yangu mzazi. Nilikuwa napiga yule mama mateke ya kichwa, nampiga ngumi. Fikiri mtaani hivi, kundi la watu inakimbia, namkimbiza mama yangu aliyenibeba tumboni miezi 9. Leo hapa anakuja, nampiga mimi mama. Halafu yule mama anaenda kumwambia tu Mungu, sikia Mungu, ulinipa watoto, sikumzalia shetani. Hawa ni watoto wako na wewe ni baba, watoto sio kuwafuatilia. Kwa nini ukate tamaa? Kwa nini unyamazishwe? Kwa nini ujumbe unarudi hapa? Kwa nini unyamazishwe? Eti kisa mtoto fulani? Usimkatie mtu tamaa, bado Mungu anaweza. Madamu umevuka 22, watoto wako Mungu atafanya. Hata kama ni mume wako Mungu atabadilisha. Hata kama kuna ugonjwa umevuka nao, nakwambia jioni ya leo yuko mtu wa uzima aweze kugeuza jangwa kuwa shamba. Aliyeniponya mimi maini yuko hapa, anafanya operation ambazo wanadamu hawezi kufanya. Ni Yesu peke yake wapendwa, wala sio mganga wa kienyeji. Nilikwambia juzi nimekuja, sijaja na vitambaa, sijaja na pilipili hoho wala upako wala keki, nimemleta Yesu peke yake. Huyo anatosha. Alisema ombeni kwa jina langu nami nitalifanya. Ni kwa jina la Yesu tu peke yake vitu vinaondoka. Ninasikia katika ulimwengu wa roho kuna minyororo inakatika. Ombi langu kwa Bwana, Mungu ageuze vijana wa Dar es Salaam, Mungu ageuze vijana wa Mbagala, Mungu ageuze vijana wote ili warejee kwa Bwana. Nguvu kazi ya taifa inapotea. Au kamu Bwana Mungu aliniambia na kuinua kwa kizazi hiki, waeleze vijana nina haja nao. Nimekuja kukwambia iko neema jioni ya leo. Haleluya, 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 haleluya. Mpigie Yesu makofi. Karaba si karaba, ni Mungu awezaye kutenda, wala sio mwanadamu. Hakuna mtu awezaye kubadilisha maisha yake. Kama ujana tumefanya, usela tumefanya, masikio tumetoboa, tuliweka mpaka karikiti, tukafika hatua tukaumia. Tumefanya kila aina ya uhuni, lakini hauna faida. Nimekodiwa kwenda kuvunja makufuli watu. Kufuli ya kwanza nimeivunja Molotex kiwandani, tena kwa mkono. Wakaulizana, huyu ni mtu au roboti? Kwa sababu shetani ukienda kwake na anawekeza vitu vyake ndani. Sijui kama naeleweka. Anawekeza vitu vyake ili uweze kuwakilisha ufalme wake. Kwa Yesu anakuja kuzivunja kazi za shetani. Ndio maana nakwambia hivi, sijui kwa nini neno hili linanirudia. Usikubali kunyamazishwa katika mazingira yoyote. Sikiliza, majaribu sio kama hayatakuja, yatakuja, yatatukia kwa Yesu. Yesu anawaambia wanafunzi na tuvuke mpaka ng'ambo. Afu anaenda kwenye shelter, analala. Zoruba inakuja, upepo mkali unakuja. Unafikiri upepo ulimuogopa Yesu? So alianza kuhangaika. Wakasema isiwe shida. Kayohana kakakumbuka kwamba kila kitu kilifanyika kwa huyu neno. Kwa hiyo tumwamsheni huyu jamaa. Na upepo wa kumuogopa Yesu uliogopa neno la Yesu. Ndio maana akaukemea upepo, alafu akaiambia zoruba nyamaza. Maana yake chanzo cha zoruba ni ule upepo. Kwa hiyo akaenda kwenye chanzo. Sasa usishughulike na matokeo. Chanzo cha kufika hapo ulipo ni dhambi. Kwa hiyo shughulika na dhambi, sio matokeo ya dhambi. Sijui unanielewa? Unafika mahali umechoka, mambo yaendi, chunguza ndani yako, uko sawa sawa? Chanzo cha kufika hapo ulipo. Kwa nini uitwe majina mabaya? Mimi niliitwa kila majina mtaani, mtoto mtukutu, hatulipendi, nikawa nimetengwa. Hata nikitokea hivi watu hawanipi ushirikiano, wanasema jitu lililoshindikana. Mimi nimeshindikana na nani?
Huyu aliyotokea akaniambia, we si mwamba, mimi ni mwamba wa miamba. Sasa unawezaje kupigana na mtu ambaye umuoni? Kwa nikakubali yaishe, mzee wa siku yaishe, unataka nini? Unitumikie. Nikamwambia sawa sawa. Nikakumbuka lile neno alioniambia marehemu Sheikh Yahya, una jini mkubwa wa kusaidia watu. Kwa alishindwa kunipa tafasiri sahihi, alikuwa ananipa tafasiri kulingana na dini yake. Lakini nilipookoka nikaelewa kwamba popote nimekuweka uende ili kuvunja na kuharibu. Ndio maana niko hapa. Ninapohubiri kwanza ninahubiri kwa hasira. Nilikwambia juzi natamani hata shetani nimkamate ile nyama, kwa sababu najua mateso aliyoyafanya, najua alivyonitumikisha. Sijasema vitu, nitasema tu Mungu akinipa neema. Vitu vingi ambavyo shetani amenifanya. Mimi nimetwangwa mpaka kwenye kinu. Kama unavyotwanga kisamvu nimetwangwa mimi. Nachanjiwa dawa inaitwa mukutani. Hiyo dawa ni ya nguvu. Nikatoka hapo, testi yake ni matofali. Unapigwa na matofali kwamba dawa imeingia au haijaingia. Usifikiri mchezo. Wewe nisikitikie tu, lakini uniombee. Bwana Yesu asifiwe. Nje ya Yesu hakuna maisha, hakuna raha. Kuna shida na kuhangaika na kutabika kila siku. Unalia lia. Mama mmoja akaniambia, mme wangu bwana mlevi sana, naye ameokoka. Ama sasa Samsoni, kila siku mimi ni wakupigwa tu. Wiki ile nimepigwa, jicho limevimba. Yaani usalama wangu mimi, hali yangu nzuri, hakija tu akisafiri ndio nakuwa na amani. Sasa kama Yesu wako anaweza kubadilisha, kwa nini msimbadilishe na mme wangu? Nikamwambia unaniuliza swali au nataka jibu? Nikamwambia majibu unayo mwenyewe. Ulisimama kumwambia Mungu, we ni mume wa wanaume, we ni mwanamume. Kwa hiyo hiki kidume kinanisumbua, kishughulikie. Ulimwambia Mungu? Nikamwambia sasa umekuja hapa tufanyeje? Kama anakusumbua tumvunje mikono asikupige. Akaniambia sasa kazi atashindwa kufanya. Nikamwambia si anakupiga ngumi, tuvunje ile mikono. Akaniambia njia nyingine tu, nikamwambia tumkalishe asiende kazini, miguu ivunjike. Akamwambia sasa hiyo itanipa mimi shida kumbeba. Nikamwambia sasa unatakaje? Tuombe uachane naye? Nini abadilishe? Nikamwambia tuombe hapa. Tukaomba na ule mama. Tumeomba siku ya kwanza, siku ya pili. Kama baada ya wiki mbili akaniambia nimeona kama kuna hali ya utulivu hivi. Sasa hivi hata nyumbani anarudi vizuri. Anawahi kurudi. Lakini pombe bado hajaacha. Nikamwambia tulia. Mwanaume akiingia ndani anafanya badiliko siku hadi siku. Tulia. Anasema baada ya mwezi yuko chumbani akanimuita, akamwambia mke wangu. Anasema sijawahi kuitwa mke wangu zaidi ya miaka miwili. Mimi naitwa jina langu tu, wewe Neema njoo. Na nina watoto, hata kusema niite mama fulani. Nikamwambia Mungu yupo kazini. Alafu alivyokuita akaniambia mke wangu, kuna mengi nimekukosea, ila endelea kukaa na Mungu wako na mimi uniombee. Nikamwambia sasa unasemaje? Akasema naona matokeo yanakuja kuja. Nikamwambia bado pigo moja bado. Tunabadilisha moyo wake na akili zake mpaka atakaposema nitamrudia mke wangu wa kwanza, kama Hosea alivyoambiwa. Kwa tushughulike na tumuombe Mungu, twende tukamwambie Mungu. Tukaendelea kuomba. Baada ya miezi michache niko pale kanisani, wakanipigia simu. Uko wapi? Nikamwambia nipo kanisani. Nakuja na baba. Mama anasema nakuja na baba. Kaambia haya njoeni. Naingia hivi, yule mzee namwangalia usoni, anacheka. Alafu katangulia, baadaye akasubiri, akamshika mkono mke wake. Nikasema asante Yesu. Tukaongea na yule baba pale, akaniambia kwa kweli naomba toba, naomba Mungu anisamee kwa nilimtendea mke wangu, leo ninataka kubadilika. Nikamwambia kubadilika tu haitoshi, lazima ukae ndani ya Yesu ndio utaweza kubadilika. Kwa tukamuongoza sala ya toba. Baadaye akaendelea vizuri, akawa anakuja kuja kanisani, wakapata uhamisho. Nikawaambia tafuteni kanisa la kiroho, wakatafuta kanisa. Baba yuko vizuri. Yesu akiingia hautaitwa mbwa. Shida yako mama, wewe ukiitwa mbwa na wewe unaanza kujibu.
Nyamaza kimya. Usishindane na mwanaume. Akikwambia mbwa we gugumia ndani, asante mbwa mdogo. Alafu unamwambia hivi kweli mbwa anaweza akaolewa na mbwa? Unaongea ndani. Alafu kuna mahali unaenda unapeleka mashtaka yako. Mungu angalia, naitwa mbwa, mimi mtumishi wako mwanao. Mungu akiona hivyo anaingia, anashughulika. Hautaitwa mbwa, utaitwa my darling, my carpet, my singbody, my mwamwamwa. Shavu linanenepa tu, mtoto wa Kinyakyusa. Yesu anabadilisha. Yesu anaweza kutenda. Kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Ndio Mungu anachotaka hicho. Shetani hakumuweza Adamu alipokuwa Edeni, lakini alimshinda alipotoka nje ya Edeni. Ukitoka nje ya Yesu lazima shetani akumiliki. Na nafasi ambayo Mungu amekuweka shetani ataikalia. Kuna nafasi ipo, nafasi yako Mungu anataka kurejesha jioni ya leo. Naomba usimame hapo ulipo. Naomba usimame. Mandarapa. Uko tayari sasa? Funika macho, inua mikono. Sema, Bwana Yesu, niko mbele zako. Nimelisikia neno lako na mimi nimejitambua mimi ni mwenye dhambi. Leo hii ninakuja kwako. Ninaomba unisamehe. Ninaomba unirehemu dhambi zangu zote nilizokukosea, nilizokutenda kwa kujua na kwa kutokujua. Yesu, jioni ya leo ninakuomba ingia ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Leo ninamkataa shetani na kazi zake zote na kila maagano niliyoingizwa katika jina la Yesu ninayavunja kwa damu ya Yesu. Kila mikataba niliyoingizwa ninaivunja kwa damu ya Yesu katika jina la Yesu. Sante Yesu kwa kunisamehe. Ninakuomba Bwana, liandike jina langu sasa kwenye kitabu cha uzima, lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo mimi ni wako na wewe ni wangu. Saidie Bwana nidumu ndani yako katika jina la Yesu. Rikarabasiki ribababasi andarabakora makaida rabababasika riakakaribo rindarabasirintarababarikarabai. Katika jina la Yesu ali hai, katika jina la Yesu aliye lakini inua rapakorabasika tarababa. Huo moto unatembea, huo unapita kwenye miguu, unapita kwenye miguu, ndio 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 ndio. Kwa jina la Yesu, haya mapepo nenda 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 nenda, fire! Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ali hai, kwa jina la Yesu, toka toka, nenda nenda nenda, mwachie huyo msichana, mwachie mwachie, nenda kwa jina la Yesu, toka toka toka, subiani, toka Maimuna, toka, nenda kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uwezo wa Bwana unatembea. Mungu anakugusa tumbo lako, Mungu anagusa ubongo, Mungu anagusa miguu yako, Mungu anagusa mikono yako. Kila kilichopinda Bwana anakinyoosha kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninaombea kila ugonjwa, wewe sikoseli, nenda, wewe fibroid ondoka, katika jina la Yesu, nenda nenda nenda, kwa jina la Yesu.
Saidieni hao katika jina Yesu, toweka, achia, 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 una mamlaka, inamleta Roho Mtakatifu huku kwa watoto, naomba mje msaidie. Kuna watoto nguvu inawashukia kwa jina la Yesu, naachilia moto, inaachilia moto Roho Mtakatifu, pokea moto, pokea moto, pokea, pokea nguvu za giza, kila roho za kichawi, kila roho za kishirikina kwa jina la Yesu Kristo. Wewe pepo uliyekamata maisha yake, wewe pepo uliyekamata kifua, wewe pepo uliyekamata uti wa mgongo, wewe pepo ndio shika, kamata malaika wa Bwana karaba sakaraba. Wewe usishangae, funika macho. Fire! Fire katika jina la Yesu aliye hai. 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 Katika jina la Yesu aliye hai.
Sasa toka kwa jina la Yesu, kwa jina
Jina la Yesu, kwa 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 jina la Yesu, kila mamlaka za kuzimu hapa, kwa jina la Yesu, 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 toka, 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 toka,
Jina la Yesu.
Kila vifungo vya giza, kila vifungo vya kuzimu, kila vifungo, toka kwa jina la Yesu, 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 toka kaza kuzimu, toka kaza shetani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Baba asante, Baba asante, Baba asante, Baba asante. Tunakutukuza Yesu kwa matendo yako makuu. Asante Yesu, tunakurudishia heshima, tunakurudishia utukufu. Umetenda mambo makubwa, umetenda mambo ya ajabu. Asante Yesu Kristo, katika jina la Yesu, amen. Chapia Yesu makofi mengi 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 mengi, makofi mengi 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 kwa Yesu. Haleluya. Darasa maalum sana. Tunawashukuru wale ambao walikuja leo, Mungu awabariki. Tulikuwa nao wa kutosha. Kwa hiyo tafadhali naomba usikose.